I don't associate with that fucking bullshit. I don't know what the fuck this nigga gives you guys. Women, manze jipende, space, not talking to you. Sawa. Manze jipendeni. Munda, yani you are doing better than this man, but you are simping to this man who doesn't give a fucking give a shit about you.
Na nimetoka, ndio maana nimemwitia polisi. Kama sijipendi, si ningekuwa nimekaa hapo ama?
You are the downfall of him. Maybe you are the fucking time bomb for him to fucking wake up.
Nilimwambia because nilikuwa na apologize na nikosa, alafu na apologize, so nikasema, "No, it's enough, like I need to put him in his place," unajua. Na venye hata kama angenipiga, angekuwa saizi hata angekuwa ndani, like kila mtu angekuwa na maisha yake.
Pesh.
But juu alinipiga nikasema, "No, no, no, no."
Hii si chai guys, manze jipendeni. Nilikwambia wewe kwa mtoto wako, would you want your daughter to, would you wish your daughter to go through a situation you are going through right now?
You know?
Never. So why would you put yourself in that situation if you want, you would not wish your own daughter to go through that? Yeah. Hey, we fucking give tough love. We don't give a fuck. Yeah. Ah, history hapa hivi, wacha nikwambie history ya kubembeleza watu tumechoka. Kwani imeshuka? Hebu nikwambie. And you don't tell them what the fucking truth. You are trying to be political correct. Hii ni ujinga. We are grown ass fucking people.
But you know that Kama mimi ningekuwa mjinga, ningekaa kwa Biggie.
Yes, you know I fucking love you.
I know, but kama ningekuwa mjinga ningekaa pale kwa Biggie na nikose kumwitia makarau because kwanza nilimwangalia nikasema, ngoja, Nilimwangalia nikasema, he just got this house, he just got this car.
I know, but I want you to know the truth though.
I can live here na nimwache aendelee na maisha yake because mimi sikutaka akue kwa maisha mbaya, unaona? Like I just want to live in peace. But venye alinigonga na akaniambia, "You will do fucking nothing and I will remove this wifi and you will sit here until I come." Nikasema, "Oh, this man even doesn't deserve like nimwachilie tu aende bure ati because like I care tu." Unajua uondokee mtu, nilikuwa nataka kumuondokea in peace, but venye aliniambia nitakugonga na nitarudi nikugonge tena, now you will do nothing because nimekung'olea wifi and nobody will save you. Ndio hapo nikasema, "Ah, okay, nobody will save me."
Yes.
Are you seriously?
I know that, right? But we are not talking about this is your first time in the US. You are here about a month and a half ago.
But hatukuwa na any issues.
The same shit happened.
No, tulilala kwa hoteli, tukakuja kwako, tukaenda kwa kina Jamie, like it was like this, tukarudi kwa hoteli and nothing happened.
Ukirudi Germany alikuanika.
Yeah, but hakunipiga, ali like hakunipiga.
Oh, that's where we draw the line there. Ah, musikuje na hii ujinga yenyu. Fuck that shit. If you don't want to tell people the truth, get the fuck out.